Tolewa kama mapikipiki, kama madraya, kama macherehani, kama vifaa vya kupika vyakula, kutengeneza juisi, vinakwenda kugusa familia moja kwa moja. Tunamwona mtoto yule anayekaa kwenye ile nyumba ambaye ni kundi maalum akinufaika kiafya, mtoto yule anayekaa kwenye nyumba ile akiwezeshwa kuenda shuleni, akinunuliwa madaftari na kalamu, lakini mtoto yule akiweza kupambanua mambo mbalimbali ya wakati wa utotoni kwa sababu atakwenda shule. Tunaona sasa hata masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na mmomonyoko wa maadili ukipotea, kwa sababu migogoro mingi kama hiyo inaanza na ukosefu wa uchumi, ndio kazi inapoanzia hapo. Kwa hiyo tunaona kabisa taasisi kama hii inalenga mwelekeo wa taifa letu, inamsoma Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufungua fahamu za vijana wa makundi haya na wanawake waweze kuelewa kwamba kuna fursa za kiuchumi, lakini waweze kuzifikia kupitia semina walizopewa, lakini waweze kuzifanya na kuzisimamia zilete matokeo chanya kuanzia kwa kundi la watoto wenye ulemavu, vijana, katika matokeo ya ustawi wao katika huduma zote za kijamii. Tunasema elimu watapata, tunasema afya watapata, kama ni masuala ya usafiri tumeuona, kama ni masuala ya maji watapata, kama ni kujiwekea akiba watajiwekea. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu wadau kama hawa wanamsoma.
Nashukuru kwa msaada niliopokea kutoka Amo Foundation. Kiuhalisia wamenisaidia sana kwa sababu nilikuwa nafanya kazi za kufanya bodaboda nikiwa narudisha hesabu kwa watajiri. Kwa sasa nitakuwa na chombo changu ambacho kitanisaidia kwa ajili ya kuweza kujiendeshea kimaisha yangu. Kwa hiyo nashukuru sana pia na wadhamini ambao wameweza kusaidia kusapoti Amo Foundation na mkurugenzi Amo Foundation ambaye amekuwa na moyo mkubwa wa kuweza kusaidia sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Kiuhalisia mimi nashukuru sana, yaani sina la kusema. Naona kama ni jambo la ajabu sana kwangu. Nashukuru sana.
Tumeanzia kanda ya mashariki, sasa tunakwenda kanda ya kaskazini.
Kila sehemu tutagawa mahitaji tofauti kutokana na uhitaji wa sehemu yetu tunayoenda.